Naam, mtazamaji wa Mawengi TV, kama hauja subscribe basi unaweza ukasubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote mpya ambazo zinaendelea kutokea hapa ulimwenguni kote, ikiwa ni habari za michezo na za kijamii, burudani zinazoendelea kutokea hapa ulimwenguni. Leo hii Mawengi TV tumetia kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini lengo na dhumuni ni kuweza kuhakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea hapa nje na ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Young Africans hii leo wakiwa na jambo lao bana, wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa na usiku wa deni haukawii kuisha, na hao nawaona hapa nje ni mashabiki wa Young Africans ambao wanajitokeza, wanazidi kumiminika kweli kweli katika dimba hili kwa ajili ya kuweza kwenda kushuhudia namna klabu yao ikikabidhiwa kombe lao mara baada ya kutangazwa kabla ya michezo kumalizika ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Young Africans tu nikukumbushe, leo hii wanacheza dhidi ya Tabora United katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni, na hawa mashabiki ndio wanaoingia kwa ajili ya kuweza kuipa support timu yao na kuweza kutamatisha kwa kupokea kombe huku akiwa na mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao wanacheza mara baada ya kukabidhiwa kombe hapo mbele na ligi kutamatika. Sasa mimi ni Karibu Mashaka nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikishia na kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea nje na ndani ya uwanja, na hawa ni wananchi. Wananchi wao wanasema hawana jambo dogo. Ni takriban alama 70 na ambazo tayari Young Africans wameweza kuzikusanya katika mbio hizi. Zilianza kwa timu 16 pekee katika mbio hizi za ubingwa, lakini mpaka sasa hivi ni Young Africans ambao wao tayari wameshinda au wamekuwa timu wameshinda taji hili la Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Sasa hapa nitakuja kukifanya, naenda kuzungumza na shabiki mmoja baada ya mwingine na kuweza kuelezea hisia zao kuelekea mchezo huu na namna ambavyo wao wanaenda kulipokea kombe lao. Mambo ni moto kweli kweli, burudani za wasanii zitaenda kutumbuizwa, lakini pia nyimbo na vitu mbalimbali vinaenda kuonekana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hapa kama unavyoona ni mashabiki ambao bado wanaendelea kumiminika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na wananchi wanasema wao hawana jambo dogo. Kwa kuthibitisha hilo, watu bado wanaingia kwa kasi kweli kweli. Ni shughuli, nimekuwa shughuli kweli kweli. Wananchi na jezi zao wanaendelea kuingia uwanjani, wapo nje ya uwanja, wengine wameshaingia uwanja, wanaambiwa kwamba nusu ya uwanja tayari umeshatapika. Na hapa tenda kuzungumza na shabiki wa Young Africans. Bana brother, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Fresh, naona mapema umeshafika kwa ajili ya kuweza.
Mapema mno, mapema mno. Si unajua kombe mzee?
Bana, mlianza mkiwa timu 16, lakini kabla ligi haijamalizika Young Africans mlianza mkiwa timu 16, lakini hii leo michezo haijamalizika, lakini mnaenda mshatawazwa ile mnaenda kukabidhiwa mwali wenu bwana.
Ni swala tu la ubora, yaani ukishakuwa bora basi unakabidhiwa mapema mno.
Lakini na kuona kama vile hauna nuru, na leo ni shughuli, mnasema hamna shughuli ndogo.
Ah, niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri.
Wana Yanga ambao wanaenda kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wale ambao hawajafika, unalipi la kuambia message haraka haraka?
Yaani kwa cha kuambia mimi nawaambia tu wawahi, make sasa hivi ngoma inajaa.
Ngoma inajaa.
Ngoma inajaa mno, sio mrefu hapa. Kwa hiyo hapo kwenye madaladala ni kuwahi mno.
Sawa. Sawa, mimi nikushukuru brother.
Haina noma.
Huyu ni mmoja ya shabiki wa Young Africans ambaye yeye ameweza kueleza hisia zake kuelekea katika mchezo huu muhimu kwa klabu ya Young Africans ambao hii leo wanakabidhiwa mwali wao, lakini pia bado watu ni wengi kweli kweli ambao wanazidi kuingia katika dimba hili. Na hapa mbele na kuzungumza na mwanamama ambaye yeye yupo serious kweli kweli. Hebu tuzungumze naye. Sasa habari yako hapo vipi?
Safi, mambo.
Naona uko shamra shamra za ubingwa zimeanza mapema.
Ehe, si ndo mabingwa eh.
Leo mnaenda kukabidhiwa kombe lenu bana. Unafikiri ni kitu gani ambacho unakiona cha tofauti katika kukabidhiwa kombe lenu siku ya leo?
Kwa hiyo tuna furaha sana kwa sababu walikuwa wanafikiri kama hatutaweza kuchukua ubingwa. Na huu lazima ulipe mara hizi mfululizo tunachukua.
Mara nne.
Mara nne mfululizo, kikosi tunacho, uwezo tunao na uongozi mkubwa.
Eh bana.
Kwa nini tushindwe?
Niambie ni furaha gani, ni furaha ya aina gani ambayo?
Yaani leo tuna furaha vibaya mno. Naomba niwahi.
Haya, nikushukuru. Ni dada ambaye alikuwa akizungumza kidogo kuelekea na kile ambacho kinaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni furaha kweli kweli. Wao wanasema hawana jambo dogo, lakini hapa pembeni pia ni naye shangazi. Shangazi, heka heka za ubingwa shangazi.
Ndio sisi.
Hongera sana kwa Vipi unazungumziaje ubingwa ambao mnaenda kukabidhiwa leo?
Asante sana. Yaani tuna furaha kuliko maelezo yoyote. Yaani sisi ndio sisi.
Umemwalika mtani wako lakini?
Namwalika nini na wanatuogopa nakimbia.
Na huyo ni moja ya shabiki wa Young Africans ambaye ni heka heka kweli kweli, ambaye anazungumzia hisia za mabingwa. Blaza, hebu niambie, naona mapambano yanaendelea na
Sisi tumemaliza, wapambane wao.
akina nani hao?
Hao Makolo pamoja na wenzao Azam. Sisi tushamaliza kila kitu.
Mbona hamjawalika lakini kwenye
Hao wamekimbia, walivyoona sherehe ziko huko wakakimbia Arusha.
wamekimbia mji?
Wamekimbia.
Bana, hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe kutokea mapema kabla ya muda?
Ni furaha kwanza, furaha.
Ni furaha iliyoje kukabidhiwa kombe la 30.
Imepitiliza, furaha imepitiliza kwanza kombe la 30. Sio kitoto baba.
Bana.
Haiji hivi hivi.
Wananchi unalipi la kuambia ambao bado wamekaa kule majumbani?
Wajitahidi wawahi kufika. Maana lazima huko. Leo ukija unarudi kesho.
Uwanja unajaa.
Uwanja unajaa.
Bana, mimi nikutakie
Tumeingia leo tunarudi kesho nyumbani.
bana. Nikutakie kila la heri.
Wapo haina noma.
Ni